Mwenye nyumba anakuwa na tabia ni akija mpangaji mpya ni mwanamke lazima usiku aje anavyojua yeye amwingilie kimwili. Kwa hiyo unaona siku hiyo baba mwenye nyumba alikuja alikuwa anataka kumuingilia kimwili, kirudi nyumbani usiku kilala nikiomba nyumba mizozo, lakini kumbe ya chini chini, kumbe mganga ananipendua. Mganga ndo mpinzani wangu, kumbe mganga ndo mume mwenzangu.
Hello, mambo vipi mpenzi wetu wa Fety Media? Natumai mzima afya kabisa. Na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kutana notification ili kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu moja kwa moja tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na pia nikumbushe kushare na ndugu jamaa marafiki ili nao wapate kujua kipi ambacho kinakuwa kina happen siku kama ya leo. E bana, mbele yetu leo tuko na bro ambaye kuna mengi ambayo amekutana nayo katika maisha yake ya kusikitisha kiukweli. So nakusihi tu ufuatane nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ili kwenda kujua ni yapi ambayo yamemkuta bro wetu. E bana, bro, mambo vipi?
Ni kama kawaida.
Okay bro, pengine watu wanaotufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na pia unafanya mishe gani town.
Kwa jina anaitwa Zarafi Abdalla Saidi, kesho Shoboika kema shosho mkali, napiga kazi za mechanics Tabata dampo huko.
Okay, tungependa kujua na before kamera haijawasha umetusimulia historia yako ambayo amekuta. Kikweli mimi nimesikitishwa. So naomba tu this time uzungumze na rafiki yetu hapa Fety Media kile ambacho kimekuta katika maisha.
Hiyo ilikopo mbili kama 2012. 2012 nilipata mchumba nini, kwa jina na muhifadhi simtaji. Hadi 2013 mchumba akapata ujauzito. Tukatafuta maisha, tukapanga maisha nini, tukapanga geto, tukaishi nini fresh.
Ndicho ulikuwa unafanya mishe gani?
Niko napiga mechanics, yani ndo underdog. Yani ndo najifunza yani kazi za garage yani zile. Kweli 2013 mchumba ndo vile tumbo likawa kubwa. 2014 mchumba akajifungua mtoto mmoja wa kike. Kwa jina anaitwa Shadia. 2015 maisha yakaenda, tunapambana kila siku gereji, mchumba aishi yale nini. 2016 kule tunapambana hivyo hivyo, maisha yanaenda. 2017 Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa John Pombe Magufuli mwaka gani ile anaanza kugombania madaraka ile 2014, 2014 kumbukumbu zangu. John Pombe anaanza kugombania madaraka, mimi nafukuzwa kazi, napigwa chini kwa nakosa kazi. Narudi nyumbani nampanga mchumba bwana, ile mazingira mchumba sina kazi, mchumba baridi, akaitikia kwa moyo nini mzuri nini. Kweli bwana 2015 mchumba akaanza kubadilika tabia. Ukiomba mazingira mchumba anakuwa mkali mkali. Hasa dakika mwisho mchumba akanaamini imani za kishirikina, labda ile watu wanakuloga nini, mchumba akanafunza sana kwenda kwa waganga. Basi ndio hivyo mchumba kaenda kwa waganga, dakika mwisho mchumba bwana akabadilika tabia. Kirudi nyumbani usiku kilala nikiomba nyumba mizozo hivi na hivi. Da, basi game likaendaenda, dakika mwisho mchumba akaniambia bwana, mimi na yeye goma liishie kati.
Tungependa kujua kwa upande wako ulivyokuwa unaishi naye, pengine ni tabia zipi au ni vitendo vipi ambavyo ulikuwa unaonyesha yani ilionyesha kama amebadilika tabia tofauti na mwanzo.
Yaani unajua ni kama kuku, yani unajua kama kuku kwenye banda, ukiwa kila siku unamfuga. Ina maana kila siku kuku wako unamfungulia banda na anaenda kula, usiku akirudi unamfungia banda. Kwa hiyo kuku wako unakuwa unamjua tabia zake. Sasa hivi kuku wangu anaishi hivi, sasa hivi kuku wangu ana mdondo nimpe dawa, sasa hivi kuku wangu ipo makini. Kwa hiyo zile tabia zile zikazajionyesha, heshima ikawa imeshuka, mchumba akaniogopi kutokana nishapigwa chini sina ki. Lakini kumbe ya chini chini, kumbe mganga ananipendua anavyokwenda kwenda kufanya mambo yake, anaenda kuforce kwa waganga, mimi sijui. Tukio la kishirikina, kuna siku asha kumshika masikio kwa sababu mpenzi bwana, kutokana na mazingira kazi ngumu nini, tufanye mpango twenzetu. Kweli tukaingia hapo mitaa Kigogo hapo, simtaji jina sema. Kweli kwenda Kigogo hapo, kweli baridi nimekutana nayo mganga. Kweli mganga baridi kanikatakata kucha za miguu nini, katoboa toboa nazi katiatia mule. Kumbe mganga ndo mpinzani wangu, kumbe mganga ndo mume mwenzangu. Unaona bwana? Mimi sijui.
Kweli nikifanya zile dawa naona dakika mwisho kazini sirudishwi, bado ngoma ngumu, mchumba akabadilika. Basi ligoma likaendaenda. Kuna siku moja hiyo, kuna nyumba tulikuwa tunakaa hiyo kwa Kidile kule. Hiyo nyumba kunaitwa kwa mzee nani, naye jina simtaji. Mchumba alikuwa na depo kidogo za kupandisha pandisha mashetani.
Na hayo mashetani kwa umemgundua aidha toka mnaanza huko nyuma au alikuwa na mashetani baada ya kutokana na hali ya kimaisha kuzorota?
Hayo mashetani sometimes kwa kipandishaga mimi nilikuwa siamini. Umeona bwana? Mimi nilikuwa naona kama anazingua. Umeona bwana? Dakika ya mwisho akawa ananipandisha pandisha mashetani siamini. Kweli sana siku hiyo akaja kunipandisha mashetani mida kama saa 8 hivi usiku. Kunipandisha mashetani mchumba ile akaanza kunipiga piga na miko ile. Sijua mwiko, unajua hiyo mwiko. Gonga sana na mwiko mpaka mwiko ukavunjika ule.
Na pengine mashetani alikuwa anazungumza.
Mashetani alikuwa anazungumza akipandisha anasema salamu aleikum, na mimi namwambia salamu aleikum. Bwana sisi tumeona kitu kibaya, ndio hivyo. Huyu ni kiti yetu, kwa tunamlinda kiti yetu, tunakulinda na wewe. Basi ndio hivyo, unaona kuna visu fulani vya kiu vile vinauzwa 700 vile vyeusi vile. Akawa anachana chana kwenye pembe za ukuta zile. Chana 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 chana, dakika mwisho hadi kile kisu chenyewe kikaja kifanya kikamuumiza mpaka yeye mwenyewe mkono. Akanipiga sana na mwiko. Inafika saa 10 inalia azana saa 10 kubaru. Baba mwenye nyumba anaamka. Anakuja gonga mlangoni kwetu pale. Bwana umu bwana leo mtaama umu amlali. Ndio siku nikaamini kumbe uchawi upo.
Pengine ni sababu zipi ambazo baba nyumba zilimpelekea kuwafuata kuambia muame?
Yeye kwa jinsi alivyokuwa ananipangilia akiwa kaenda kwa mganga wake anavyompanga. Kwa baba mwenye nyumba anakuwa na tabia ni akija mpangaji mpya ni mwanamke lazima usiku aje anavyojua yeye amuingilie kimwili. Kwa unaona siku baba mwenye nyumba alikuja kwenda kumuingilia kimwili, kwa wakawa wanashindana pale. Kwa hiyo ndio hivyo wakashindana, dakika mwisho ndo ikawa mazingira kama hayo. Basi twende mbele, ndio hivyo dakika mwisho goma likawa ndo alieleweki, mchumba dharau, dakika mwisho baada
Na vipi kwenye nyumba mli nani bahatika kuhama?
tulihama kwa sababu tukilile pale baada ya siku mbili tatu tukafosifosi tukapata kama elfu 90 hivi, tukahamia sehemu moja na kuita Mchangani huko.
Na vipi huko haya mambo yalikuwa yameendelea au ilikuwa vipi?
Yaani huko tulipofika huko Mchangani tuseme ndo kama ndo mwisho wa maisha yetu. Sababu huko Mchangani tulipa chumba kama miezi 6, tukabahatika kukaa kama miezi 3 hivi. Katika miezi 3 ndio nilibahatika kukaa mimi, baada ya miezi mingine nikamwachia yeye aishi. Kutokana na mchumba akashabadilika tabia, kama nilivyokuwa nakwambia mwanzo nyuma, mchumba akirudi usiku nikifosi mazingira, mchumba anakaza, anakwambia niko wenyewe kitu zima, anasema unyumba. Yaani ukiomba unyumba unanyimwa, anakwambia nimechoka nini, yani ikawa tofauti tofauti na zamani. Sasa hii mimi najiuliza sasa tatizo nini? Mbona mchumba kabadilika sasa hivi hivi na hivi? Basi tukaendaenda tukuja tukaachana hapo mchumba na mtoto tunaachana na mtoto ujue mkashakuwa kuwa hiyo 2019.
Na alikuwa na umri gani mtoto?
Hiyo tunaachana 2019, mtoto ana umri wa miaka sikosei kwenye 5, kwenye miaka 5 au 4, 2019 hiyo. Tunaachana hapo, yeye anaenda maisha yake, mimi naenda maisha yangu. Kwa hiyo tukapoteana hadi 2020. Nakuja kusikia bwana mchumba bwana kaa Kigogo hivi na hivi. Kweli, Kigogo sehemu gani? Unaenda kupasikia kale bwana kwa mganga, kwa mganga. Kwa mganga mimi sinamjua yule mganga, ngoja niende nikachungulie nikahakikishe kweli. Kweli nenda kuhakikisha, nagonga mlango, nafunguliwa, nakuta kule mchumba yupo kwa mganga, kwa yule jamaa mganga.
Na mlango alikufungulia yeye huyo mchumba?
Mlango kanifungulia, mlango alinifungulia, kuna dada mule mule alitoka ndani. Kanifungulia mlango na yule dada nikikabidi yule dada nimchukulie maelezo, bwana sasa hizi salama. Manake mwanangu mimi alikuwa anaitwa Shadia. Bwana mama Shadia nimemkuta humo. Akaniambia mama Shadia kwa sasa hivi yupo na mume wake, kwa sababu ilikuwa mida kama saa 1 usiku hivi, nishatoka gereji nini.
Kuna maana na maeneo hayo alikuwa anafika kwa jina hilo la Mama Shadia.
Hiyo hiyo alivuma kwa sababu mimi nilimwelezea jina hilo na hilo hilo ndio kale linavuma. Lakini kwenda pale sasa kati namuulizia sasa. Na tayari naye alikuwa pale mtoto mwingine wa kike jamani, kwa naye kashamzalisha. Ndio ule mke ambaye wa mganga, akaambia ndio huyo huyo. Akasema watu inavyoonekana yule jamaa wanamuogopa sana pale mtaani. Kwa yule mama akaniambia kwa muda huu hapa huu itakuwa ngumu sana kwa kustulia, kama vipi labda Ingekuwa mchana jamaa ipo kilingeni, ingekuwa ni hizi, lakini kwa muda huu usiku itakuwa ngumu. Basi sawa, mimi nikaondoka siku ile. Nikaja tena kesho yake tena, sababu nilikuwa nataka nihakikishe. Kesho yake nikaja mapema. Sasa kesho yake nilipokuja nikaogopa kwenda direct kwenda kugonga katika mlango, nikaenda nyumba kama pale, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili kwa jirani. Nikamkuta kuna sister kaka na brother mmoja tu kama mimi kidogo makamo yetu. Vipi brother, pale kunisaidia? Akasema da, mimi hiyo nyumba siingie, labda nikakustulie. Dada mwingine nyumba jirani ndio anaingia ingia. Kaambia si nistulie kule, akaenda akanistulia kule, mama mtoto akatoka. Kutoka kuniona kwanza tukashangaana, sio kutoka tulipoteana kidogo miaka mingi. Na mimi kwenye akili yangu ikanituma labda mchumba kaniacha, labda kampata bosi, yani kampata mtu mwenye hela, yani kwamba ile kafuata maisha fulani. Hii kumbe mchumba kaenda kwenye uhakika ambapo kila siku ikichinjwa nyama, sio unajua kwa mganga mwanangu ile koko kila siku anachinjwa nini kafara kila siku. Kaona hii kumbe mchumba ndo mazingira yenyewe ndo haya, kumbe ndo mchumba ndo hivyo. Ah, basi nikamwambia
Na huko kwa mganga alikuwa anaishi na mtoto wako?
anakaa naye. Sasa mimi hapo tena nikaanzisha mizozo, nikaa namtaka mwanangu nini, nipewe mwanangu nikalee mwenyewe. Mchumba akataki kunigia mwanangu, akataka mimi ninapeleka huduma. Sasa mimi sasa kupeleka mimi huduma likawa gumu, kutokana sasa mimi nikatoe tena hela nimpelekee akale na boya, wakati kwa mganga kila siku hakika kuku anachinjwa. Kwa kama inawezekana mimi nige mwanangu nikaishi naye, akawataki hilo swala likawa gumu. Umeona bwana? Hadi hivyo ninavyokuambia ndugu mtazamaji, yani mtoto wangu mwenyewe nimenyimwa. Si unajua ile. Nikaenda kumwangalia na mimi mtoto nataka nimuibe. Unajua
Na pengine hakujaribu kuchukua hatua yoyote, labda kwenda serikali za mitaa au kwenda polisi kwa ajili ya kupata haki ya kuishi na mwanao?
alikuwa ananitisha tu, ndio kipindi kile cha Makonda kile, anasema wazazi sijui walikuwa wahudumii waje kwa Makonda. Alikuwa ananitishia, mimi nikamwambia twende. Sijui nakupeleka ustawi wa jamii, nikamwambia twende nipeleke, lakini dakika mwisho hakunipeleka. Alikuwa ananitishia tu kunijambisha jambisha tu.
Kwa hiyo ulivyoishia labda kushawishika kwenda polisi au serikali za mitaa kushtaki kwamba unanyimwa haki ya kuishi na mwanao.
Ah, mimi polisi sijaenda. Mimi dakika mwisho mimi nimeenda kuongea na familia yake bwana. Sema mazingira mimi namtaka Dogo Janja nipewe nimlee mwenyewe, kwa sababu naye kashakuwa na mizigo miwili. Ana watoto wawili bwana, nige mtoto mmoja nitamwambia ndo mwanangu mimi, nimstendie mwanangu mimi. Kutokana na shonga na sister baridi akasema kama inawezekana mchukue Dogo Janja mlete. Lakini mwenyewe akataki.
Kwa upande wa familia na wenyewe walitumia sasa nguvu gani kwa mwanao ili wewe upate mwanao?
Upande wa familia na kunifanya kama mimi kitega uchumi. Yaani kwamba mimi nikipambana nikipata dusko niwe narusha.
Yaani tumisi kwamba mtoto atoke kule kwa mganga aende kwao.
Yaani kwa mganga mimi nikisema niende kule kwa mganga kule sitakiwi mimi nifike. Yaani nikienda kule mimi naambiwa mimi mwizi nimeenda kuiba mtoto. Kwa hiyo nikimtaka mimi mwanangu niende Dawasco, kama una kituo nakijua ndio kumtazamaji cha Mburahati kile Dawasco kile. Kwa hiyo mimi nifike pale, nikifika pale ndo nipige simu ndo analetwa mwanangu, ndo kama mfukoni nikopo nacho ndo nitoe niunge. Lakini hivi hivi nikisema nimpepe mwanangu nispendi naye vigumu. Hawataki kunigea.
Kwa mpaka sasa hujafikiria kwenda polisi?
Ah, mimi sijafikiria chochote. Mimi mpaka sasa hivi nilichofikiria mimi family life, kwa sababu kashaamua kuninyima mtoto, poa tu, mimi nitaforce nini tazama mwingine.
Na una ushauri gani kwa vijana ambao wamepitia situation kama yako? Aidha hata kwa huyo watu wanaotumia vyuo vyao kama hivyo, mganga anamiliki sasa hivi mke wako, una ushauri gani kwa watu kama?
Ah, ushauri ndio hivyo, yani kwamba watu wasipende kuishi maisha kuamini kwamba ushirikina ndio utawasaidia maisha yao. Yaani waamini kupambana, yaani waamini kufanya kazi. Kutokana na wanawake wengi wanaamini ushirikina ndio utawasaidia kwenye maisha yao. Wanapokwenda kwa ganga kipigiwa ramli vile, sijui upate kazi upate nini, yaani wameweka mbele ushirikina, mwisho wa siku ganga yao na tamaa, wakiona wazuri wanawatongoza, mwisho wa siku hawajalemba wanakuja wanawazalisha, yaani kwamba ganga ngine nuksi. Ndugu mtazamaji.
Okay, asante sana.
Haya, baridi.
Okay, mfaji wetu wa Fety Media, I hope umeenjoy kile ambacho amekizungumza. Ni mambo ya kimahusiano ambayo amepitia mpaka kunyimwa mtoto wake na mambo mengine hapa na pale. Kwa hiyo ni kusihi tu uendelee kusubscribe, kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu pale ambako tunakuwa tunaziachia. Share na ndugu jamaa rafiki ili wapate kujua kipi ambacho kinakuwa kinaendelea ku Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.